Shirika hilo limesema kitendo hicho kilichofanywa na kijana aliyetajwa kwa jina la Ikram Masud baada ya gari aliyokuwa akiendesha akiwa amelewa kugonga nguzo zilizopitisha umeme wa gredi ya juu katika maeneo ya Kwa Mchina. Meneja uhusiano huduma kwa jamii wa ZECO Salum Abdallah Hassan amefika eneo lililoharibika nguzo hizo na kueleza kuwa miongoni mwa hatua atakazozichukua ni pamoja na kumlipisha kwa kulitia hasara shirika.
Inabidi nguzo zote mbili zibadilishwe. Kunaita utaalamu cross up juu imekatika, kuna nyaya ambazo zinatakiwa zirekebishwe, na ile muda ambao wananchi wamekosa huduma ya umeme. Kwa hiyo gharama zote hizo zinatakiwa zifanywe, halafu anapewa muhusika, halafu ndio aweze kulipa. Kwa hiyo wananchi wawe na tahadhari katika miundombinu ambayo imewekwa, ili kwanza kwa usalama wao wananchi wanawapita njia, na pia kwa ajili ya huduma, kwa sababu kufanya hivyo kwa kukosesha huduma sasa hivi umeme kwa muda fulani, basi unakuwa unawatia hasara kubwa, jambo ambalo si zuri katika kipindi.
Amewataka wananchi kuchukua tahadhari na miundombinu ya umeme kwani inapoharibika inaleta athari kwa wananchi wengi kupata huduma hiyo muhimu kwa maisha yao ya kila siku. Asma Naim, ZBC.